Katika sikukuu yangu ya leo ya kuzaliwa tarehe 14 Januari, Karen niliamua kwenda Vikindu, wilaya ya Mkuranga, kwenda kuona shule ya msingi Vikindu. Yeah, kikubwa nilichokuwa nimeenda kufanya leo ni kutoa msaada kidogo kwa watoto wale ambao wana uhitaji. Nilikuwa specific na makundi mawili. Kundi la kwanza ni watoto wasiokuwa na wazazi wote wawili, ambao nilitoa msaada wa mabegi ya shule yalikuwa kama 20, pamoja na madaftari, pamoja na kalamu, penseli. Nilienda na boksi za kalamu nyingi kidogo pamoja na boksi za penseli. Lakini kundi la pili lilikuwa ni walemavu, hususan wale ambao wana ulemavu wa ubongo. Kwa hiyo tulikuwa nao pale, tulijumuika nao vizuri, lakini pia shule kama shule ilipata zawadi ya dozen ya rim papers ambazo zitawasaidia kwenye kufanya mitihani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tulifurahi, nashukuru nilikuwa na watu ambao wako supportive nyuma yangu, kwa hiyo tulienda wote, tulienjoy, tulikata keki. Ni moja kati ya vitu ambavyo nimeamua kuvifanya 2019 kwa sababu ndo mwaka umeanza. Nimehitaji baraka kidogo kabla sijatoa ngoma yangu yoyote. Unajua unapokumbuka kutoa sadaka, Mungu naye anakumbuka kukubariki. Unapotoa shukrani, Mungu naye anakumbuka kwamba huyu alinishukuru, kwa hiyo kwenye moja na mbili anapokuwa anafanya kazi zake, wacha na mimi nimbariki. Kwa hiyo hicho ndo nilichokuwa nakitaka kikubwa kufanya. Swala mimi kuamua kwenda Vikindu na sio shuleni kwangu ambapo nimesoma, kwanza nilienda kufanya research kabla sijaenda rasmi leo. Nilishaenda kufanya research na pamoja na watu wangu ambao walikuwa wananisupport. Tukaenda kujaribu kuangalia ni shule gani ambayo itakuwa na mahitaji zaidi. Kwa hiyo katika zile shule ambazo nimesoma mimi, of course hazina watu wanaohitaji vile vitu ambavyo nimevipeleka kama ambavyo kule Vikindu. Kwa hiyo namshukuru Mungu tulipata shule. Tulianza kwa mwenyekiti wa mtaa, tulipita kwenye ngazi ya chini kabisa ya serikali, mwenyekiti wa mtaa akatuelekeza, akatupa statistics zake kwamba kulikuwa na shule fulani na fulani na fulani ambayo kidogo ndio ina mahitaji na ina walemavu na ina watoto ambao hawana wazazi wote wawili, kwa hiyo wangependa kupokea msaada wetu vema. So tukaamua kuchukua Vikindu. Yeah. Asanteni sana. Mimi nimefurahi na nashukuru, naomba watu waendelee bado kunisupport kwa sababu hii jamii inatuangalia sisi kama wasanii kuendelea kufanya vitu vingi vizuri, kwa sababu jamii iko kwa ajili yetu na sisi tunatakiwa tuwe kwa ajili ya jamii. Yep.